Wa Rais Farouk Kibet ameweka wazi kwamba watu wanaoishi na ulemavu humu nchini wanastahili kupewa nafasi za uteuzi bungeni. Akihutubia katika hafla ya kuchangisha fedha kwa ajili ya walemavu iliyoandaliwa Malava, kaunti ya Kakamega, Farouk amesisitiza haja ya serikali kutoa kipaumbele kwa masuala yanayohusu walemavu na kuhakikisha mahitaji yao yanashughulikiwa kwa uwajibikaji wa dhati.
Hawa walemavu unaowaona wa Malava na kwengineko, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kaunti, wako katika biashara na kitu anachokuomba ya kwamba uwaletee tu container. Hiyo container wataweka visehemu visehemu ili waweze kufanya biashara. Tuko na watoto wetu ambao wamesoma na hawajapata kazi. Kwa hivyo kulingana na network yako ya urafiki, tunaomba ya kwamba kwa hisani yako uweze kuchukulia angalau watoto wetu walemavu au wale wazazi ambao wamesoma uweze kuwapatia kazi. Ukitembelea Malava Special School utaweza kuwajengea darasa. Hiyo darasa itakuwa darasa ambayo wataweza kuendeleza miradi yao.
Mambo ya elimu kwa hawa walemavu, tafadhali kwa mashule wao colleges, naomba ya kwamba walimu huwa wanafukuza kila mara school fees. Tafadhali enda uongee na president wetu, walemavu wetu wasaidiwe, wasifukuse watoto kwa shule. Ukiona vile wamekaa hivi, kuna wale ambao wako na wheelchair, kuna wale wako na crutches, kuna wale wako na vyeti vya kutembelea. Tafadhali hii vitu vimezeeka. Naomba ya kwamba kuna National Council for Persons with Disability, utaenda kumwambia mkubwa wao wapange siku watuletee hii vifaa ili ya kwamba hivi ambavyo vimezeeka wapate kupata vipya.
Usikubali mama ama mzee mlemavu asimame kwa jua aombe basari na wewe unaketi kwa ofisi. Hawa watu wapatiwe basari nyumbani kwao. Mimi naangalia hii mambo ya nomination Kenya, hii ambayo iwe ni bunge iwe ni MCS. Mimi nataka sheria iwekwe kwamba nomination yote Kenya, iwe ni senator, iwe ni mbunge, iwe ni MCS, hakuna mtu mwenye afya mzuri apatiwe nomination. Tupatie walemavu Kenya mzima, kwa sababu hata walemavu wakipata hii nafasi kuwa nominated wataweza kushughulikia mambo yao katika bunge. Ni wachache sana watachaguliwa kupitia kura ya wananchi.
Katika hotuba yake, Farouk pia amependekeza mashamba ya serikali yaliyonyakuliwa yarudishwe na kutumika kwa ujenzi ya maeneo maalum yatakayowawezesha walemavu kujipatia riziki na kujitegemea kiuchumi. Ili kuonyesha mshikamano wake na jamii hiyo, alitoa mchango wa shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la shule ya walemavu katika eneo hilo.
Hii mashamba ya serikali ile imenyakuliwa na bwenyenye, wacha tupatie watu ambaye ni walemavu ili waweze kufikia watu kufanya biashara hapo.
Mbali na masuala ya ulemavu, hafla hiyo iligeuka jukwaa la kisiasa ambapo viongozi waliokuwa wamehudhuria wakiongozwa na mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe walipongeza muungano wa serikali ya ushirikisho mpana wakisema umechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo nchini. Hata hivyo, wameshtumu upinzani kwa maneno yao kuendeleza siasa za porojo zisizokuwa na manufaa kwa wananchi.
Mimi nilichaguliwa na chama cha ODM kule Likuyani kwa miaka 2 kabla ya broad based government. Nilikuwa najaribu kupata mradi hata moja kutoka kwa serikali, sikuwa napata. Lakini baada ya broad based government, Raila Amolo Odinga akashikana na William Ruto tukafanya kazi pamoja. Nikiitisha chochote mimi ninapatiwa. Yaani nilikuwa kwa giza nikaenda wapi? Kwa mwangaza. Si namna hiyo? Sasa nyinyi watu wa Malava msijaribu, msidanganywe, mtoke kwa mwangaza mwende wapi? Kwa giza. Wale wengine ambao tulifukuza katika serikali walikuwa kabila wakubwa kabisa. Walitembea hapa wakituambia kwamba nyinyi Waluhya, nyinyi hamkutupea kura, kwa hivyo hatuwezi kuwapatia maendeleo. Leo hii wao ndio wanakuja wanasema ati sisi ni rafiki yao, ati sisi ni makazi ni yao. Sisi tunawaambia washindwe katika jina la Yesu.
Kwa upande wake, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe ameitaja mshikamano wa jamii ya Mulembe kuwa nguzo muhimu ya kusonga mbele kwa umoja.
Kauli hiyo imeungwa mkono na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliyewataka wakazi wa Malava kudumisha amani na mshikamano hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi mdogo wa mbunge wa eneo hilo. Wetangula pia amewahimiza wananchi kumchagua kiongozi mwenye maono ya maendeleo huku akiukumbusha umma mchango wa aliyekuwa mbunge wao marehemu Malulu Injendi.
Spika, wewe, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Oparanya na viongozi ambao mko juu, mjue sisi vijana tuko nyuma yenu. Wewe shikilia gurudumu la Mulembe, tuko nyuma yako, so that we all move as a team. We don't want to say huyu ako huku, huyu ako huku. Nyumba ni moja, kichwa ni moja.
Ile kitu nawaomba kwanza, sisi kama jamii zinazokaa region hii lazima tuungane, lazima tutembee pamoja, lazima tujue destiny yetu, hali yetu ya kesho imeshikana. Tusiwe na lugha ya kusema watu ya Bungoma, watu ya Kakamega, watu ya Vihiga, watu ya Busia, watu ya Trans Nzoia. Sisi zote ni jamii moja. Watarajiwa wetu wa bunge, many were called, few are chosen. Mko wengi, wao wananchi watatuchagulia mmoja wenu, na ule mtachagua ndiye tutafanya kazi na yeye.
Katika hafla hiyo, jumla ya shilingi milioni 5 na shilingi 569,000 zilichangishwa kusaidia watu wanaoishi na ulemavu. Nikiripotia runinga ya Shahidi kaunti ya Kakamega, jina langu ni Timothy Sonic.